Na hatimaye zikiwa zimebaki siku chache tayari kuuaga mwaka 2024 na kuukaribisha vyema mwaka 2025, leo hii Baraza la Sanaa la Taifa yaani BASATA kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA zimesaini makubaliano ya kufanya mifumo yao iweze kusomana, na hilo ni moja kati ya agizo ambalo leo hii wamelitekeleza, agizo ambalo lilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alitoa agizo kwamba kabla ya mwaka huu kuisha, taasisi hizo mbili ziweze kushirikiana na kuweka mifumo yao sawa ili iweze kusomana. Akizungumza leo hii na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Bwana Yusuf Mwenda amesema agizo hilo wamelitekeleza leo, na amesema wanatarajia wasanii wote waweze kuwa mabalozi wa TRA. Na kwa upande wake, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Mapana amesema tasnia ya sanaa, sherehe na burudani imekuwa ya kwanza kwa mwaka 2023-2024 kwa asilimia 17.7. Hivyo makubaliano hayo yataleta tija na kuweza kuikuza zaidi tasnia hiyo ya sanaa.
Faida ya mashirikiano haya, moja ni tuta share na tuta exchange taarifa kati ya BASATA na TRA. Wao wataweza kujua ni wasanii gani wamesajiliwa na TRA na sisi tutajua ni wasanii gani walionao ambao hawako kwetu. Nilipata nafasi ya kuongea na Dr. Mapana, ameniambia wasanii ni wengi sana. Wasanii ni waimbaji, wasanii ni wachoraji, wasanii ni wa event planners, wasanii ni wapambaji, wasanii ni ma MCs, wasanii hata events creators wa kwenye blogs na vitu vingine. Data zake zimenitisha. Ameniambia wanazidi 4 million. Wengi sana. Kwa hiyo tunafanya mapinduzi makubwa ya kushare taarifa, la kwanza. Lakini la pili, TRA is committed kuwasaidia wasanii wote ili wafanye shughuli zao, wapate mapato, waendeleze maisha yao. Hili ni muhimu sana. Tutawasaidiaje? Tukikaa na BASATA tutajua namna gani ya kuwasaidia. Kwanza lazima wawe formalized, watambulike. Usanii ni kazi kama kazi nyingine, na kuwatambua ni pamoja na kuwasajili na kupata TIN number ambayo tutaifanya, na kama kutakuwa na gharama kidogo, we are ready kusupport kwenye hizo. Lakini la tatu, tutawapa training wasanii wote. Tunataka wasanii wawe mabalozi wa TRA. Ili wawe mabalozi wa TRA lazima wajue basics za kodi. Ma MC wanakutana na watu kwenye sherehe mbalimbali. Wakiwa mabalozi wetu watafikisha ujumbe mzuri sana kwa wale hadhira ambayo ile audience ambayo inawasikiliza, lakini ambao ni potential taxpayers. Kwa hiyo hii italeta mapinduzi makubwa pia. Kwa hiyo tutatoa training ya basics, lakini tutaomba wawe mabalozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Lakini la tatu, la nne, tutawasaidia waweze kucomply kulipa kodi. Najua wasanii wengi ni wazalendo. Lazima TRA tuwasaidie wa comply. Na kodi sio kubwa, Dr. Mapana. Kwa mfano, msanii akikaa kama ye au akikaa kama ana kampuni, akikaa kama yeye, kama mapato yake kwa mwezi ni chini ya 270,000, Serikali ya awamu ya sita imemsamehe kulipa kodi. Lakini kama ana mapato kwa mwezi zaidi ya 270,000, anachangia kiasi kulipa kodi. Na sio hela nyingi, tukienda kwenye training tutawaeleza. Lakini akiwa na kampuni yake, kama ameanzisha, kama ana mapato chini ya milioni 4 amesamehewa kulipa kodi. Akiwa na mapato kwa mwaka milioni 4 mpaka milioni 7 anachangia 100,000 tu kwa mwaka, sio kwa mwezi, kwa mwaka. Akiwa na mapato ya kuanzia milioni 7 mpaka 11 anachangia 250,000 tu kwa mwaka. Na akiwa na mapato ya kuanzia milioni 11 mpaka milioni 100 anachangia 3.5% ya kile anachokipata.
Na takwimu zilizopo kwenye vitabu vyetu 2023 2024, tasnia hii ya sanaa, sherehe na burudani katika sekta zinazokuwa kiuchumi ilikuwa ni ya kwanza kwa asilimia 17.7. Lakini 2022 2023 ilikuwa ya kwanza tena kwa asilimia 19. Sasa hapo hauja formalize. Lakini mimi kipekee kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, mabadilishano ya hizi taarifa yatatupa uwezo sasa hata wa kumshawishi serikali, mfuko mkuu, kwamba bwana, tasnia ya sanaa sasa inachangia this much, kwa sababu taarifa tunabadilishana, tunafahamu. Nikisema na wadau wa sanaa mbona ananishangaa kwa sababu kuna zile tozo zetu huwa tunakimbizana na sisi kule. Jamani, kuna tozo za BASATA. Lakini I'm sure kwa zoezi hili litaenda kutupa picha na kuwasaidia wasanii na wadau wa sanaa kuendelea kufanya shughuli zao za entertainment kwenye nchi hii bila bugudha ya aina yoyote, kwa sababu mifumo inasomana, wala hawezi kukwepa huku TRA wala hawezi kukwepa kule BASATA, kwa sababu mifumo inasomana. Na hili ndio jambo kubwa ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza mpaka tarehe 30 mifumo iwe inasomana.
Usisahau kulike, comment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Zainab Mtima.